Mama Tolwa Fatuma Achani.
Shukran sana mwalimu wangu Profesa Kindiki, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri ambao tumeandamana na wao, waheshimiwa wajumbe, wananchi wa Mkongani, Kinango, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo ambao ametuwezesha siku hii ya leo tumeweza kuja Mkongani. Na pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya. Yaani sisi hatu Mkongani. Yaani sisi Rais akavyogaye mwenye mwiri. Ndama siraha. Yaani Mheshimiwa Rais umetuheshimisha sisi wa Kwale. Yaani umetoka all the way kutoka Nairobi kule ambako wenzetu walizoea. Yaani umetoka umekuja kijiji kidogo cha Mkongani, na hukuja tu kutembea, umekuja kutufanyia maendeleo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na wananchi wa Mkongani pia ni washukuru. Na leo hii Mheshimiwa Rais, sisi hatuna maneno marefu kwa sababu ni siku yako. Sisi tunakuwa huko ni juzi tu kupitia mradi ambao umeuleta wewe mwenyewe, mradi wa Floka. Nilikuwa hapo Mzinji, nikapeleka mkandarasi hapo wa kuchimba bwawa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu nimeanzisha, nimeweka pesa ya kuchimba dams, lakini pia wewe umeweza kuongeza pale mfuko ambao tunaendelea kueneza mabwawa ndani ya kaunti hii ili kupigana na hali ya climate change. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ni mambo ambayo kwa miaka mingi sisi wanyonge huku chini tulikuwa hatuyaoni. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza sisi wananchi wa Kwale, Kinango, Mkongani tutakanyaga lami kutoka Kinango mpaka Kwale na mkandarasi yuko ground. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kazi hiyo ambayo inaendelea. Ulituhakikishia na ni kweli mkandarasi hajatoka site, anaendelea na kazi hiyo. Fitina fitina kidogo tu za wazee wengine, lakini kazi inaendelea. Alafu Mheshimiwa Rais, ile barabara inaunganisha, ikifika hapo inaunganisha hii ya kuja Tiribe. Mheshimiwa Rais, hii ikimalizika ile ya Kinango Kwale, maliza kabisa kazi yako Malangumayo. Maliza kabisa Mheshimiwa Rais hii yetu ya kwenda Tiribe, ili pia sisi huko kuna matunda mengi. Ikifika msimu wa matunda kuna matunda mengi, barabara yetu ikinyooka kazi itakuwa rahisi. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru, umenijenga, umenipigia debe nikasimama kama kuwa gavana, na mpaka leo hii ndani ya jimbo hili una miradi mingi ambayo nikianzisha unanimalizia. Leo tumeanzisha, Mheshimiwa Rais anamalizia. Nitolwa sitolwa. Mheshimiwa Rais, ile Kwale Stadium pale na zile barabara ulizozitengeneza kwa muda mfupi ni kwa sababu unapenda watu wako wa nyanjani, ni kwa sababu una support gavana ambaye umempigia debe. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi sitokubwaga. Hii kaunti naifanya kazi. Ndivyo ama sivyo? Mtolwa sitolwa. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru na nikuhakikishie hawa viongozi wote tunafanya kazi kwa pamoja, mpaka wale wenye wivu sasa wanakijicho wanalia sana. Ndio sasa wameleta siasa ya ukabila, na Mheshimiwa Rais amesema tunakemea siasa ya ukabila. Ikemewe sikemewe. Na hapa Mheshimiwa Rais, kuna wengine wanasema ni wazungumzaji wa jamii fulani, lakini nataka kuwatangazia Wakwale wote, mzungumzaji wa jamii ya Kwale ni Gavana Fatuma Achani. Ndivyo ama sivyo? Kuna mwingine kweli? Na ndio sababu tumezungumza na rais leo, yuko hapa. Tumetoka na yeye Kiwegu, tunaenda pale Ukunda, na tayari amesema atatusupport hapa. Na pia Mheshimiwa Rais, pale Kinango ninatengeneza ICU, chumba cha wagonjwa mahututi na renal unit. Ile iko karibu na hapa Mkongani kuliko Msambweni. Mheshimiwa Rais, nimefika mbele mbele. Mheshimiwa Rais, pia ukiweka mkono hapo, mimi mtoto wako nitafurahi sana. Asante sana. Hapa mwalimu wangu, unajua lazima nizungumze na decorum kwa sababu mwenye amesimama mbele yangu, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ni mwalimu.
Gavana Fatuma Achani. Asante sana mwalimu wangu.
Sasa huyu gavana wenu mnazika hapa alikuwa mwanafunzi yangu kule university. Kwa mnione kando ndio nitetee kidogo.